Kuna hii hapa story ambayo ina trendi na hii ni kuhusiana na mbunge wa kwanza mzaliwa wa Afrika kuingia katika bunge la Ujerumani. Huyu anaitwa Karamba Diaby mwenye umri wa miaka 62. Ametangaza kuwa hatoshiriki katika uchaguzi wa shirikisho mwaka ujao, wiki kadhaa baada ya kufichua barua za chuki zikiwemo za ubaguzi wa rangi na vitisho vya kuuawa yeye na wafanyakazi wake. Mtandao wa The Guardian umeripoti kuwa mbunge huyo aliingia Bundestag mwaka 2013 katika muda uliotajwa kuwa wa kihistoria na wanaharakati wa usawa, ambapo kwa sasa amesema anataka kutumia muda zaidi na familia yake na kutoa nafasi kwa wanasiasa wachanga. Tangazo lake linakuja wiki chache tu mara baada ya kuweka meseji za chuki ambazo yeye na wafanyakazi wake wa bunge walipokea. Hata hivyo, Diaby amesema matusi ya kibaguzi na vitisho vya kuuawa sio sababu kuu za uamuzi wake, baada ya kusisitiza mara kwa mara kuwa hatotishwa na vitisho katika mahojiano. Diaby amesisitiza hali ya uhasama inayozidi kuongezeka bungeni na katika jamii, akilaumu kuingia kwa chama cha siasa kali za mlengo wa kulia AfD kwenye Bundestag. Diaby ambaye ana PhD katika kemia alizaliwa Senegal na kuhamia Ujerumani Mashariki mwaka 1985. Sasa story imekuwa ni kuhusiana na ubaguzi ambao unafanyika huko Ujerumani, hasa kwa mbunge huyu ambaye amekuwa ni mbunge wa kwanza au vipi mzaliwa wa Afrika kuingia katika bunge hilo la Ujerumani. Sasa ukipita kwenye comment, huyu anasema ukiwa na asili ya Afrika ukiingia France kwa maana ya Ufaransa, Belgium, Ubelgiji, utahisi upo nyumbani. German kwa maana ya Ujerumani sio sehemu salama, racism ipo kila kona. Mungu aibariki Afrika. Kwa maana anasema kwamba Ujerumani sio sehemu salama, ubaguzi wa rangi uko sehemu kubwa sana. Huyu anasema Ujerumani sio nchi ya kwenda, sisi black, yaani ni wabaguzi bila hata kupepesa macho. Huyu anasema vizuri sana, wabaguzi sana, Wajerumani hawafai. Huyu anasema nadhani hata Bongo waanze kubaguliwa ili wajiuzulu. Huyu anasema aje Chauma apate nafasi ya kupakua wali kwa Hashim Rungwe. Ukiwa anasema afadhali amejiuzulu, classmate kwa kulinda heshima yako. Huyu anasema hapo tunawachekea na huku kwetu wakija nao tuwatenge, tatizo wanajionaga Mungu watu. Yeye amezungumza hivyo. Anasema yaani baadhi ya nchi za wazungu hawapendi Mwafrika awe sawa nao, yaani upokee mshahara sawa na wao hawataki. Nashukuru Mungu nchi ya Norway, yaani hata bosi akionyesha ubaguzi hana kazi. Wanasema ilikuwaje mpaka ukawa mbunge, uliwaongopea nini? Yaani nawaza tu mimi mzawa na uchungu nanyi, au mimi nitafanya kazi kama punda ndio wakakubali, maana da najiuliza tu lakini. Okay, huyu anasema na wewe huko ulienda kutafuta nini kama sio mwana kulitafuta? Okay, hiyo ni comment yake by the way. Huyu anasema hawa ndio wenye mapenzi ya kweli na watu wao, maana kitu cha kwanza alichokifanya ni kutanguliza utu kwanza, maslahi baadaye. Njoo Bongo sasa uje uone maviongozi yalivyo na roho za ubinafsi kujilimbikiza mali. Yeye amezungumza hivyo, of course ni comment yake. So comment zimekuwa nyingi sana na kitu kikubwa watu wengi wakizungumzia ama wakiangazia kuhusiana na hili swala la ubaguzi ambalo linafanyika huko au vipi. So mtazamo wako ni upi kuhusiana na huyu hapa mbunge ambaye amejiuzulu kisa ubaguzi huko Ujerumani? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.